Ya vita ni kutisha. Bwana abarikiwe sana. Ni kutisha. Unakuja hapa kanisani ili tukwambie ya kwamba wewe kuwa mjasiri kama simba. Biblia inatuambia kwa kitabu cha Mithali ya kwamba watakatifu wako shujaa kama nini? Kama simba. Ambia mwenzako uwe kama simba. Haleluya. Shetani anatukumbusha yale ya kale, anatukumbusha yale wale wenye wameshindwa kazi. Sema ule alishindwa na ule alishindwa na huyu alifanya kazi hapa naye akashindwa, na wewe utashindwa. Mwambie shetani, sitashindwa katika jina la Bwana Yesu. Bwana abarikiwe sana. Bwana abarikiwe sana. Kumbuka ule mjamaa anaitwa Goliati kwa kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 17. Goliati, Biblia inatuambia kwamba alisimama na akatoa maneno, ni maneno ya kutisha. Akasema, nyinyi wote watu wa Israeli, si mko na mashujaa kule, mtafute kijana mmoja aje apigane nami, akinishinda tutakuwa watumwa wenu, na nikimshinda tutakuwa watumwa wenu. Na Biblia inatuambia kwamba watoto wa Israeli wakamwogopa Goliati, wakaanza kutetemeka, wakaanza kusema ni nani atakayeweza kumpiganisha ule mjamaa? Alikuwa ametisha sana. Bwana abarikiwe sana. Kuna mfalme mwingine anaitwa Senakeribu. Senakeribu aliandika barua akazitumia ka mfalme Hezekia wa Yuda, akamwambia, nilishindana na wale nikawapiga, nikashindana na wale nikawapiga, nikashindana na wale nikawapiga. Je, we nani? Niko barabarani nakuja, we nani? Maneno ya kutisha. Shetani anatisha. Usisikilize sauti ya shetani, sikiliza sauti ya Mungu. Bwana abarikiwe sana. Swali linakuja namna hivi, whose report will you believe? Utaamini ripoti ya nani? Bwana abarikiwe sana. Kumbuka wale wawili wenye walikuwa wameenda kuiangalia nchi, wale Yoshua alituma na Musa alituma, kumbe walirudia na ripoti nyingine ya kwamba wale vijana wajamaa ni warefu sana, ni wadogo sana, ni wakubwa sana, hatutawaweza. Kwa kuwa waliona size wakaogopa.